Baraza la Mitihani ya Tanzania kwa maana NECTA, jumla ya wanafunzi 1059 kutoka katika shule 38 wamefutiwa matokeo kutokana na tuhuma za udanganyifu wa mitihani. Ofisi ya Rais TAMISEMI na laani vikali tabia hiyo, na tayari tumeshaanza uchunguzi na uchunguzi huo unaendelea, na endapo kuna watumishi wa serikali au sekta binafsi watabainika kuhusika kwa namna moja au nyingine katika udanganyifu huo, serikali itachukua hatua kali za kinidhamu na kisheria ili liwe fundisho kwa watu wenye tabia hiyo ya udanganyifu wa mitihani. Udanganyifu huo ambao umesababisha wanafunzi hao 1059 kufutiwa matokeo ya mitihani unakatisha ndoto na malengo ya vijana wetu ambao wangekuwa wataalamu wa fani mbalimbali kwa miaka ijayo. Kwa kweli serikali haitaendelea kuvumilia. Tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya kuchagua wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo muda ukifika tutawatangazia baadaye mwezi huu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa mikoa, wilaya na halmashauri waanze maandalizi ikiwa ni pamoja na miundombinu mbalimbali ya madarasa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwanzo ambao itakuwa Januari 2021. Wanahabari, nawahimiza wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kushirikiana na viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote watakaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwezi Januari 2021 wanaandikishwa na kuhudhuria shuleni kikamilifu. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanafunzi ambao chaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kutoripoti. Kwa hiyo tunahimiza kwamba wanafunzi wote ambao watachaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ambao matokeo yake yatatangazwa karibuni washirikiane ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri, shule, wazazi, walezi kuhakikisha kwamba wote wanajiunga na kidato cha kwanza Januari 2021.
Tulishawaandaa watoto, tulishamaliza. Kwa kama ameshamwandaa mtoto ameshamaliza, acha afanye mtihani. Manake kazi yetu ya kufundisha tulishamaliza. Tuje tuondokane na adha hii ya kusimamiwa uadilifu wetu unasimamiwa na jeshi la polisi kwa sababu sio mwadilifu. Naamini walimu wenzangu, utashi tunao wa kurudi kwenye uadilifu wetu wa zamani. Niwaombe. Na ukiangalia tuhuma za udanganyifu zinapungua kila kunavyokucha. Itokee siku tuseme hakuna tuhuma za udanganyifu. Kwa ni wase walimu wangu, tuwaache watoto wafanye mitihani.